Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi kabisa vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa mwaka 2020/2021 ambavyo vimejikita katika masuala makuu manne yafuatayo. Moja, ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, uboreshaji na mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji, na kimataifa kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Katika kufikia malengo ya mpango, serikali itaendelea kutoa kipaumbele cha pekee katika kutekeleza miradi ya kielelezo cha kimkakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kati ya kiwango cha kimataifa, mradi wa kufufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao utatoa megawati 2115, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, lakini pia mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga hapa Tanzania, uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi na kusomesha wataalamu wengi zaidi katika fani za ujuzi adimu na maalum. Hatua hizo zitasaidia kufungamanisha ujenzi wa miundombinu wezeshi na sekta nyingine za kiuchumi ili kuongeza kasi ya maendeleo, ajira na kipato, na hatimaye kuliwezesha taifa kupiga hatua kubwa za kimaendeleo.